Kama unaandika, andika umuhimu wa kuimarisha nguvu zako za kiroho. Umuhimu wa kuimarisha nguvu zako za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kauliza, nguvu za kiroho mchungaji ni nini au zikoje? Bwana Yesu apewe sifa. Naomba ujue ya kwamba ndani yako yuko mtu ambaye anatakiwa aimarishwe. Ndani ya moyo wako iko nafsi. Hiyo nafsi inatakiwa iimarishwe. Na hiyo nafsi ndo utu wako wa ndani, ndo ambao unakufanya wewe uweze kushinda, uweze kushindwa. Nafsi ikoje? Usipoimarisha nafsi yako ya ndani, usipoimarisha nguvu zako za ndani, kwa vyovyote vile ikitokea changamoto utashindwa. Kwa sababu changamoto au kila jambo ambalo tunakutana nalo kama sisi watoto wa Mungu au watu tuliokoka, hatupigani kwa jinsi ya mwili, hatupigani kwa jinsi ya kibinadamu, tunapigana kwa jinsi ya roho. Na kama tunapigana kwa jinsi ya rohoni, basi lazima hiyo nguvu iliyoko rohoni iwe kubwa ili iweze kukufanya wewe ushinde. Sema amen. Mtumishi wa Mungu Paulo mtume alifunuliwa jambo hili, na alipoliangalia akatamani sana kuona kwamba kila mtu anajitahidi kwa kadri awezavyo kuimarisha ile nguvu yake ya ndani, kuimarisha ule utu wake wa ndani. Na kwa kuona hivyo, na akajua kabisa ni wengi hawawezi kujua umuhimu, ni wengi hawawezi kujua maana ya utu wa ndani. Akamuomba Mungu katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 14. Efeso 3:14.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani uitwa.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani umeitwa, awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu na kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo mtume akaona umuhimu wa nguvu ya utu wa ndani, akaona umuhimu wa kuimarisha nguvu za ndani. Akasema hakuna namna ni kumpigia Baba wa mbinguni magoti, yeye ambaye ni Baba wa wote wa mbinguni na duniani, yeye ambaye anaitwa kila pembe kila kona kuwa ni Baba. Huyo nitampigia magoti. Kwa sababu kwa lengo lipi? Kwa lengo ya kwamba kazi ya Roho ndani yetu au utu ule wa ndani yetu sisi uweze kuimarishwa, uweze kujengwa, uweze kuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mwanangu, mtu yoyote anapofikia hatua ya kuanguka dhambini, au mtu yoyote anapofikia hatua ya kukutana na changamoto alafu ikamshinda, si kwamba ile changamoto aliyokutana nayo ndio iliyomfanya afanye dhambi. Si kwamba kile kishawishi alichokutana nacho ndicho kilichomfanya atende dhambi. Kinachomfanya atende dhambi au kinachomfanya ashindwe kukopu na challenge yoyote anayokutana nayo ni ile nguvu ya utu wake wa ndani. Ile nguvu ya utu wake wa ndani ndio unayomfanya mtu kushindwa, ndio inayemfanya mtu kuanguka dhambini, ndio inayemfanya mtu Jaribu likamshinda. Lakini si kwamba jaribu linakujaga on the spot, yani jaribu linakuja hapo kwa hapo, yani shetani kwamba anarusha mshale hapo kwa hapo alafu ukashindwa. Hapana, yeye alishatafuta namna nyingine ya kuhakikisha kwamba ameshadhoofisha ule utu wako ndani, ile nguvu yako ya ndani ilishadhoofishwa kwa namna moja au nyingine. Alipokupima kwenye darubini zake katika ulimwengu wa roho, akaona huyu keshapungua kiroho. Kwa hiyo ni rahisi kuja kutumbukiza kwako jaribu ambalo kwa vyovyote litakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo mtume akaona umuhimu wa kuombea kanisa la Mungu kwamba waweze kuimarishwa, utu wao wa ndani uweze kuimarishwa, na wao wenyewe wajitahidi kuhakikisha wanaimarisha utu wao wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pale pale katika Efeso hiyo sura ya 6 mstari wa 9 akaendelea kuwahimiza kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye, yani baada ya kuombewa Mungu akakupa nguvu katika utu wako wa ndani. Sasa wewe kama wewe, hakikisha unazidi kujiimarisha katika utu huo wa ndani, yani kufanya huo utu wa ndani uzidi kuwa na uwezo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuja mtu na amebeba shilingi 500,000, anaenda labda kwa mzee wangu hapo Chawala, anamwambia mzee, kuna kitu fulani pale kwenye kampuni yako nimekiona, nataka nikitoe. Sasa najua wewe, yani wewe ndio mhusika mkuu. Hebu chukua hiyo 500,000 mzee, nisainia hapa nikakitoe kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yani akisaini pale, alafu kile kitu kikaenda kikaibiwa kule. Yani hiyo kushindwa kwake sio ile pesa, yani sio ile pesa iliyoenda kumshawishi. Ile pesa imefika pale kwake kama ni jaribu tu la kawaida, lakini kushinda kwa jaribu hilo kulikuwa kuanzie kwenye utu wake wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka shetani anajua, amepima, akaangalia katika ulimwengu wa roho, akajua yule kwa vyovyote nikimwendea na hii hela atakubali. Manake alishakupima katika ulimwengu wa roho. Mbaba anatoka na hela burungutu la kutosha, na shetani alishamdhoofisha mama au mdada, alishamdhoofisha katika uchumi wake. Yani kila akijaribu kuangalia hana namna mahali pa kutokea. Akiangalia ndani mafuta ya kupaka hana, akiangalia hata sabuni ya kufua hana, akiangalia hata chakula chenyewe ni cha kubahatisha. Yani anaangalia katika mazingira hayo. Sasa yeye badala ya kuwa hodari katika Bwana na kuendelea kujitia nguvu katika Bwana, akaanza kuwaza kushindwa. Yaani shetani amemletea huo uhitaji. Shetani amehakikisha kwamba anamfanya aone kabisa kwamba Mungu wake ameshindwa kumsaidia. Na atakapoona kwamba tayari huyu ameshadhoofika ndani, yani utu wake wa ndani umeshadhoofika. Kwa namna gani? Kwa kukata tamaa au kuanza kutamani kufanya kitu ambacho sio mpango wa Mungu. Ndipo anapotokea mtu na burungutu la fedha, anamwambia wewe unapata shida gani? Chukua hii hela twende zetu tukastarehe. Bwana Yesu asifiwe. Atakapopokea ile hela, asije akasema kwamba hivi alishindwa jaribu kwa sababu ya ile changamoto alikuwa anaipitia. Kupokea kwake ile fedha sio zile changamoto alizokuwa anazipitia, ni ule udhaifu wa utu wake wa ndani ndio uliomfanya akakubaliana na ile pesa. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo Paulo mtume alipoangalia hili jambo akasema iko haja ya kuhakikisha kwamba ndani ile nguvu ya Mungu Inajaa. Utu wa ndani unajengwa kila siku, unaimarishwa. Akasema kwenye neno lake ya kwamba hivi, pamoja na kwamba utu wetu wa nje unachakaa, pamoja na kwamba utu wetu wa nje unachakaa. Unachakaje? Ni kama hivyo, unajikuta una sabuni, una hela ya kula, mavazi yameisha, nini, una hela, alafu bado umesimama imara kwamba hata angelitokea mtu na mamilioni ya pesa kukufanya wewe ufanye dhambi, bado unasimama katika nini? Katika ushindi. Hiyo ndo lengo la Paulo mtume kusema kwamba hata pamoja na kwamba sisi miili yetu inachakaa kwa nje, lakini kwa ndani tumefanywa imara. Maanake ule utu wa ndani hautufanyi kutoka kwenye mstari wa Mungu kwa sababu ya changamoto yoyote inayotuzingira, kwa sababu ya kitu chochote ambacho tumekikosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umuhimu wa kuimarisha utu wako wa ndani ni wa lazima sana, kwa sababu shetani hata kujia, yani hata kutupia tu mtego tap, alafu kwa kunasa hapo hapo, wakati ndani yako umeimarika, nguvu zako za rohoni zimeimarika, atakutupia mtego na hata kunasa tena. Wakati mwingine hata wewe usijue kwamba nilitupiwa mtego, kwa sababu zile nguvu zenyewe automatically zina uwezo wa kukupigania wewe hata kabla wewe hujaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapanga kabisa kwamba sasa naenda kwa baba fulani, kwa mama fulani, nampelekea hii hela ili amkosee Mungu wake. Sasa kwa kuwa ndani yako kumejaa nguvu za Mungu, inatokea mazingira fulani ya kumpotosha au kumsaulisha, akasahau kabisa kwamba alikuwa na mpango wa kwenda kumjaribisha, yani wa kwenda kumnasa mtu kwa pesa au kwa jaribu la aina yote. Ikatokea tu mazingira fulani yaliyomfanya asahau au ashindwe kufanya hicho kitu. Wewe hujajua, lakini nguvu zako za rohoni ndizo ambazo zimesababisha yule mtu akapigwa upofu, yule mtu akashindwa kukujia, kukuja kukujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia faida ya kuwa na nguvu za rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shetani yeye anaangalia pale ambapo nguvu zako za ndani zinapopungua. Pale ambapo nguvu zako za ndani zinapopungua ndipo anapotega mtego wa uharibifu. Hawezi kukutegea mtego wa uharibifu na akakunasa kama nguvu zako za ndani ziko imara. Kama umeimarika katika utu wako wa ndani, hawezi kukutegea mtego na akakunasa. Lakini yeye huwa wanarada, wanakupima, wanaona kabisa huyu katika ulimwengu wa roho kesha pungua, kesha kata tamaa. Kanisani anaenda tu ili mlaji afanyeje, lakini ndani ameshakata tamaa. Manake shetani anajua huyu nikimpelekea jaribu hata kama ni dogo anashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie, kwa mfano inatokea labda kijana binti ameenda, yani kwa sababu ya mwili wake umemsumbua kwa viwango vikubwa na nguvu zake ni chache, alafu akatokea kijana akamlagai, akamwambia twende ukanitembelee nyumbani kwangu, na akaenda mpaka nyumbani kwake, karibu chumbani, na akaingia chumbani. Alafu matokeo yake kikafanyika kilichoweza kufanyika. Baadaye ukija kumuuliza anasema alinibaka. Hivi inawezekana kweli? Yaani yule mtu tangu mwanzo shetani alishajua kwamba hana nguvu. Yaani katika utu wake wa ndani kumesha kufa. Yaani hana nguvu. Kwa hiyo anajua tu kwamba akimfikisha katika mazingira fulani lazima tu changamoto atakayokutana nayo itamshinda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mwenye nguvu ya kiroho ambaye utu wake wa ndani umeimarishwa, nataka nikuambie hata hizo stage zote ingekuwa tayari roho yake ilishamshuhudia kwamba huyu mtu sio mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo mtu yoyote asifanye dhambi akasingizia kwamba changamoto ilimshinda. Hapana, aseme hivi, nguvu zangu za kiroho zilipungua, ziliisha. Utu wangu wa ndani ulidhoofika. Sasa unatakiwa ujue kitu gani kilichoudhoofisha utu wako wa ndani. Kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani? Kwa hiyo lazima uhakikishe utu wa ndani unatunzwa. Lazima uhakikishe utu wa ndani unapiganiwa. Kama anasema be strength in the Lord. Yani uwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa kufanyaje? Twaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzishinda hila za yule mwovu. Sasa unatakiwa uzijue hizo silaha za Mungu ni zipi. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku tunasemaga wanangu, huwezi roho yako ikakua ikanenepa ndani yako kama sio mwombaji. Yaani kama maombi wewe unaona kama ni kwako ni jaribu, basi ujue kabisa kwamba wewe jaribu lolote hata la kitoto likikujia linakuangusha tu. Kwa sababu huna nguvu, na nguvu inatokana na maombi unayoyafanya kila siku, inatokana na kusoma neno, inatokana na jinsi unavyomtumikia Mungu, na inatokana na jinsi unavyokuwa karibu na Mungu, inatokana na jinsi unavyofanya mambo ya Mungu. 90% yani akili yako imewekeza mambo ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo wekeza mawazo ya kimungu kwa asilimia kubwa zaidi kuliko kuwekeza mambo ya kwako mwenyewe, mambo ya kazini, mambo ya biashara yako, mambo yani hayo yawe ni sehemu, lakini sehemu kubwa, kwa sababu hata hayo unayotaka kuyafanya ili yafanikiwe yanamhitaji Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima umtafakari Mungu kwa viwango vikubwa, yani kwa asilimia kubwa wekeza kwa Mungu kuliko kuwekeza kwa nani? Kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kwenye hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ni ya thamani. Ziko nguvu nyingi ambazo watu wanazipigania. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano kuna mtu anaweza akawa yani anawekeza nguvu zake kwenye mwili wake. Yani ni mtu wa mazoezi. Yani muda wote anawaza kunyanyua vyuma, kukimbia, piga, fanya hivi. Amejenga mamisuli, yani mpaka ukimwangalia unaogopa. Si mnawajua hao watu? Yaani ukiangalia ile msuli hapo mpaka unasema hili ni jiwe au ni nyama? Yaani masaa yote yuko busy kuhakikisha kwamba anafanya mazoezi ya kutunisha misuli yake ili apate nini? Ili apate nguvu. Lakini nguvu za nini? Za mwili. Yaani apate nguvu za mwili, physical strength, physical power. Yaani hivyo, yani ndio interest yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahali hizo nguvu hazitamsaidia hata kidogo. Yesu anajua kwamba mimi nikienda pale, nikifanya mwereka na nini napata mamilioni. Kuna wakati hizo nguvu haziwezi kumsaidia chochote. Kwa nini? Hebu fikiria kwa mfano likitokea jitu ambalo ndio linafanya hayo mazoezi hivyo siku zote na nini, alafu bahati mbaya from nowhere amepagawa pepo. Amepagawa pepo. Hivi kuna mtu, yani hata kama tupo watu ambao tuna upako wa kutosha kabisa ndani ya kanisa, tunajua kabisa kwa jina la Yesu ni hivyo, lakini si unajua kwamba kabla hujafikia hiyo hatua, kwanza umsogelee, ikiwezekana mumkamate, mumweke chini ndio mkemee, si ndio? Kuna mtu atathubutu kumsogelea? Kwa sababu hata kama utasema una Yesu, maana yake yani wewe ujiandae umsogelee, lakini kutoka hapo una meno au kutoka hapo hivyo.
Si ndio? Yaani maanake huyo hawezi kushikwa na mtu ili tukemee ile pepo. Yaani ile nguvu aliyokuwa nayo yeye imekuwa ni tishio kwa watu wa kawaida kuweza kumpa msaada wa kiroho. Kwa hiyo anaweza akaangamia kwa sababu hakupata msaada wote. Labda watokee wataalamu huko, yani sijui polisi watupe sijui nyororo kwa namna gani, alafu wamzingire ghafla, wamiminie masindano ya usingizi, sijui. Lakini ni kazi kubwa. Ila yeye alikuwa anaona kwamba nguvu zake zinamfaa. Siku akipagawa pepo zitamsaidia hizo nguvu? Eti jamani, hata zitamsaidia. Alafu umejiwekea mazingira ambayo hata watu wengine hawezi kukusaidia. Lakini sio hizo tu, kuna nguvu zingine, kuna financial, nguvu ya kifedha. Yaani mtu ana masaa yote anawaza pesa tu, kukusanya tu pesa. Mimi sisemi kwamba usitafute pesa, pesa ni nzuri, lakini unapoitafuta pesa usiwekeze 100% ya akili zako kwenye hiyo pesa. Kuna siku hiyo pesa haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Suleiman akasema kwenye neno lake, akasema kuna hebu soma Mhubiri 5:15. Suleiman alikuwa tajiri, hajawahi kuwepo tajiri kama yeye, lakini ilifika mahali akaona ule utajiri si kitu. Mhubiri 5:15.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 15. Alivyotoka tumboni mwa mamaye atakwenda tena tupu tupu kama alivyokuja. Asichume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake, hata akichukue mkononi mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Suleimani kama mtu wa hekima akawa na tafakari dunia na maisha, akakuta karibu kila kitu ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Akajaribu kuangalia mtu ambaye ametoka tumboni mwa mama yake akiwa hana kitu, akazaliwa, akaanza kuhangaika kutafuta vitu, financial strength, akawa financial strength, akawa billionaire, akawa millionaire. Dunia inajua kwamba ni ana mahela, lakini kuna siku hizo hela hazitomsaidia chochote. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa, wale waliosoma historia, Alexander the Great. Wangapi wanajua historia yake? Alexander the Great. Wana historia. Ili jamaa lilikuwa na ili jamaa lilikuwa na hela. Lilikuwa na hela, ni hatari. Yaani nguvu ya kifedha alikuwa nayo sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Historia inasema kwamba siku moja akaugua, na alipougua yeye alijua kabisa kwamba pesa yake itafanyaje. Kaita madaktari mabingwa wa kidunia waje wamtibie. Unaona? Madaktari mabingwa kutoka pande zote nne za dunia wakaja pale kuhangaika na afya yake. Wanamtibia kwa kila taaluma na kila vifaa na kinachotakiwa. Lakini kila siku inayoitwa ni siku anazidi kudhoofika. Ikafika wakati ikaonekana kabisa kwamba uwezekano wa yeye kupona haupo. Na yeye mwenyewe akajua kwamba siponi na kufa. Akatafakari sana. Akasema madaktari hawa wote wameshindwa mimi kunitibu. Pesa hizi zote zimeshindwa kunisaidia. Madhahabu haya na maalimasi na manini, vitu vya thamani vilivyokuwa huko ndani vimeshindwa kunisaidia. Akatafakari sana. Akawaita wale watu wake wa karibu. Akamwambia, sikilizeni niwaambie ndugu zangu, mimi najua kwamba nakufa. Lakini nitakapokufa naomba jeneza langu wabebe madaktari Kunipeleka kaburini, madaktari wabebe jeneza langu. Alafu kwenye kaburi langu chukueni maalmasi na madhahabu kule mkatandike pale, alafu jeneza langu ndo likae pale. Alafu mnaponifunga kwenye jeneza, mikono yangu isikae hivi kama wanavyowekwaga wengine, mikono yangu ifanyeni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sawa, tumekubaliana na wewe mheshimiwa, lakini hebu tuambie una maana gani? Kwa nini unataka tufanye hivyo? Akamwambia hivi, nataka madaktari wabebe jeneza langu kwa sababu wameshindwa kunitibia, na nataka niwahakikishie na wao kwamba hivi, yani kifo haki, yani pesa haiwezi kumsaidia mtu wakati wa kufa. Kwa sababu kama ni pesa, ama madaktari wote hawa ambao naamini kabisa na jeneza hilo watalibeba, kwa sababu wanajua watapewa hela nyingi, watabeba tu. Lakini bado kwenye kufa hawezi kunisaidia. Pesa haiwezi kunisaidia. Akasema ehe, na kwa habari ya akasema hizo dhahabu na nini mnatandika pale chini, nataka niwaambie tu ulimwengu au niwaambie dunia kwamba hivi, yani fedha na dhahabu na nini na nini ni takataka tu, haikusaidii chochote. Utaondoka, utakufa, utaviacha vyote hivi. Hata kama utakuwa umeacha kwenye shimo, hata kama utakuwa umeacha wapi, lakini umefanyaje? Umeacha. Akamuuliza sasa na hii masuala ya kuweka mkono hivi, akasema hivi, yani tafsiri yake kwamba watu wajue kwamba ulikuja hauna kitu na unaondoka hivyo hivyo. Kumbe ndo maana yake. Alexander the Great, kusoma historia zake utakuta haya mambo yameandikwa. Sasa hana tofauti na Suleiman kipindi alivyokuwa Suleiman amepata utajiri wa kutosha, akaanza kutafakari, hii utajiri unanisaidia nini? Akaanza kuona kwamba katika jambo la balaa kuliko yote niliyowahi kuyaona ni pamoja na mtu anazaliwa hana kitu, kwa uchi, alafu siku moja anaondoka hana kitu, pamoja na mali zake zote alizozikusanya akiwa katika hali ya uhai wake hana hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni nguvu za nini jamani? Nguvu za kifedha bado ni za muhimu sana kuwa nazo. Nguvu za kifedha, kuwa na fedha ni muhimu sana, lakini ujue kwamba kuna mahali zitachemka. Sio, unanielewa vizuri? Sio, unanielewa? Lakini pia kuna nguvu za akili. Kuna watu ambao ni intellectual, watu ambao yani wana ile nguvu ya kielimu, wamesoma degree ya kwanza, degree ya pili, umeenda pata master, pata PhD, mpaka amefikia kwa profesa. Ana nguvu ya kielimu, akili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna siku hizo akili alizojikusanyia muda wote, anasoma mpaka anafika miaka mingapi bado anasomaga. Hizo nguvu kuna siku zitafanyaje? Hazitomsaidia. Wakati nasoma hizi habari, kuna dokta mmoja hapa kwetu alikuwa anaitwa Dr. Shayo. Sijui kuna watu wanamkumbuka. Yule dokta, yani tulimwamini sana. Kipindi hicho mimi sijaokoka, ni mmoja wa madaktari ambao mimi nilikuwa na ripoti kwao mara kwa mara. Kabla hatujaokoka, yani kwa madaktari ni marafiki zetu na namba za simu ziko kwenye simu. Sasa yule alikuwa ameaminiwa, yani alikuwa kama amepewa kipaji fulani cha pekee kwenye masuala ya udaktari. Ukienda kwake lazima atakusaidia na utapona tu. Lakini siku moja ghafla nikasikia taarifa kwamba yule dokta kafa. Yani nilishtuka. Akasema hata yule naye kafa. Kitu gani kimemuua? Unaambiwa tu sijui sule ajisikia tu pumzi nini. Anapumua pumzi haimtoshi, anapumua pumzi haimtoshi, yani haimtoshi. Kimbiza hospitali, mitambo yote anayo yeye na anajua jinsi ya kuitumia, lakini yeye nguvu hata ya kujiwekea tena mitambo hana. Dakika 0 akakatika.
Amekusanya nguvu, amesoma, amesoma, anamaliza miaka ya udaktari, akija akifanya kazi mwaka mmoja anaenda tena anaongeza, yani kawekeza nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni intellectual strength, yani nguvu za akili. Lakini kuna wakati zinagoma. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambia usisome, soma sana, soma, kusanya sana hizo nguvu, lakini usije ukasahau utu wako wa ndani. Kuimarisha, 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 kuimarisha utu wako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna wengine yani ndio hivyo, yani wana sifa za, yani ukiambia yani huyu ndo mchawi mkubwa kijiji hiki. Yani ana nguvu za kichawi, watu wanampigia saluti, ni mchawi mkubwa. Demonic power. Mtu anakuwa na nguvu hizo za kishirikina, na anajua kabisa kwamba mimi naweza kufanya chochote, yani chochote anafanya. Lakini na watu wanamuendea, wanatafuta dawa, sijui dawa ya mapenzi, sijui dawa ya ndoa, sijui dawa ya kupata uchumi, sijui chuma ulete, sijui nini, kuwazuia watu wasimchukie, sijui kuzuia ajali, kufanya, yani madawa mengi tu anawapa watu. Lakini hizo dawa kuna wakati zina collapse, yani dakika tu zinazimika. Bwana Yesu asifiwe. Na haziwezi kumsaidia mtu yoyote ambaye ameenda amepata hizo dawa kwa ajili ya haya maswala, sijui kutafuta nguvu, sijui ndoa iende vizuri. Yani siku ikicollapse, siku hiyo hiyo na talaka unapewa, haina tena nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote ni nguvu. Lakini pia kuna nguvu ya nini ambayo ndio original divine spiritual power, yani nguvu ya rohoni. Hiyo ndio ambayo Paulo mtume anasema hivi, yani kila siku wekeza nguvu zako asilimia zaidi ya 90 kwenye roho. Bwana Yesu asifiwe. Fanya haya yote, sijui ni daktari, sijui ni bingwa wa nini, sijui umesoma, sijui una hela, sijui, lakini wekeza nguvu zako wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Yani wekeza kwenye roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Peke yake hii ndio nguvu peke yake ambayo inaweza kukutoa mahali ambapo usingetoka. Peke yake hii ndio nguvu inayoweza kukufanya ukashinda changamoto ambayo usingeshinda. Hii ndio nguvu peke yake ambayo ikileta uponyaji kwenye ndoa imeleta uponyaji ni wa kudumu. Hii ndio nguvu pekee ambayo hii inatoka kwa Mungu mwenyewe mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika nguvu zote ambazo wanadamu wanaweza akawa wanajigamba kwazo, lakini wewe kama umewekeza kwenye utu wako wa ndani, ukazidi kuwa imara, ukazidi kuwa hodari katika Bwana, yani wewe katika matajiri wa kifedha, matajiri wa kielimu, matajiri wewe ndio tajiri namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Samueli wa pili 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Samueli wa pili.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili.
Yeah.
Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuata Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani huyu Ahithofeli mtumishi wa Absalomu alifuatilia Daudi, akamfuatilia, akamfuatilia, akakuta kuna kipindi ambacho Daudi amefanya kazi kubwa fululizo, hakuna kulala, Mfululizo, anatembea mfululizo siku 3. Hajapata nafasi ya kuomba, hajapata nafasi ya kusoma neno, hajapata nafasi ya kumtukuza Mungu wake. Huyu akajua kwamba huyu sasa ndio wakati wa kumfuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa pili, anasema nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka. Yaani hivi shetani hawezi hata siku moja akakufuatilia kukuletea jaribu wakati wewe umeimarika ndani. Anasubiri wakati umechoka. Anasubiri wakati umekata tamaa. Anasubiri wakati wewe sasa nguvu zako za kiroho hazipo. Ndipo anapokuja kukuletea jaribu, ndipo anapokuja kukurushia mishale, ndipo anapokuja kukupiga bomu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa huyu mtumishi wa Absalom anamwambia nitamfuatilia na nitamshambulia wakati akiwa amechoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani lazima ahakikishe kwanza amekutia hofu. Shetani lazima ahakikishe kwamba amegundua kwamba umechoka. Naposema kuchoka, sio kuchoka kwa jinsi ya mwili, kuchoka kwa jinsi ya rohoni. Yaani kama ni maombi umeacha uombe siku hizi, ulikuwa unaamka usiku uamke tena. Anajua ulikuwa unakuja kwenye ibada ya jioni kuomba, hauji tena. Anajua kwamba ulikuwa unatoa sadaka nzuri, hautoi tena. Anajua kwamba ulikuwa unamtumikia Mungu kwa uimbaji, kwa kuhubiri, kwa kushuhudia, haufanyi tena. Anajua wewe umechoka. Yaani katika ulimwengu wa roho amekusha kupima, anajua kabisa kwamba wewe umechoka. Huu ndio wakati akirusha mshale lazima ukukute. Bwana Yesu asifiwe. Chochote atakachokileta kwako kama jaribu litakuangusha. Hata kama ni mchawi, pamoja na kwamba umeokoka, akirusha mbarure zake zitakupata, kwa sababu amekuvizia wakati umechoka, huna nguvu za kiroho tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wanadamu wa kawaida kabla hawajamtumbukizia mtu jaribu la kutosha, kwanza anaanza kutengeneza urafiki, anaanza kujifanya malaika wa nuru, anakuja na lugha nzuri, lugha nzuri. Mwisho wa siku yule mtu anadhani kwamba huyu mtu kweli inawezekana, huyu mtu ni mtu mzuri. Alafu anaanza kutumbukiza jambo moja dogo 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 ambalo anajua hili linamnyonya kiroho, hili linamnyonya kidogo, hili linamnyonya. Mwisho wa siku anajikuta yuko mweupe, amechoka, hana nguvu tena za kiroho. Ndipo anapotumbukiza jaribu ambalo hata jinsi ambavyo litakuwa limekuangusha huwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani hawezi kuja kwako kiwa strong in the Lord. Hawezi kuja akijua wewe una nguvu katika Bwana, akijua kwamba wewe umeimarika ndani, hawezi kuja. Na hata kama akija ni kwamba yeye ni askari asiyejua mbinu za kivita, manake amesahau kufanya tafiti kwanza kabla hajaenda kwa huyo mtu. Una nguvu za kiroho, shetani hawezi kuja, wewe ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanangu, naomba nikwambie hivi, hata ukisoma Samueli wa pili 22 mstari wa 41 na 42, naomba nisome haraka kwa sababu muda wetu umeisha. Anasema, naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo, niwakatilie mbali wanaonichukia. 45 anasema walitazama lakini hakuna wa kuokoa, walimuita Bwana lakini hakuwajibu. Yaani ili Mungu akugeuzie, yani maadui zako wakugeuzie kisogo, uweze kuwapiga vizuri, lazima kwanza hao watu wawe hawana nguvu za Mungu. Manake hata kama walimuomba Mungu wao, hata kama ni Mungu wa kweli, Mungu hajajibu. Kwa nini? Kuna jambo limemfanya Mungu asijibu. Sasa wakati huo ndo wakati ambao unapigwa, yaani Mungu mwenyewe anakuwa amekugeuza, wageuzie visogo maadui zako wakupige. Kwa nini? Nguvu za rohoni zimepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 24 mstari wa kwanza anasema, ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni, ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni, maanake lazima yani kabla shetani hajakuletea vita ya aina yoyote, Lazima ahakikishe kwamba nguvu zako ni chache. Lakini huwezi kuzimia, kwa maana ya kwamba huwezi kujaribiwa ukashindwa. Jaribu haliwezi kukuangusha kama nguvu zako za rohoni sio chache. Sema nifanyeje? Mwambie Bwana nifunge mshipi. Zaburi ya 18:39 mstari. Sema nawe unifunga mshipi wa nguvu kwa vita. Hunitiisha chini yangu walioniondokea. Naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo. Lazima uhakikishe Mungu anakufunga, yani anakufunga mshipi wa nguvu. Mungu anakupa nguvu za rohoni. Mungu anakupa, yani anaimarisha ule utu wako wa ndani kiasi kwamba hata ukimwendea adui yako au adui yako akija kwako hauwezi kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Tunza sana nguvu zako za rohoni. Jitahidi kuhakikisha kwamba unamuimarisha yule mtu wako wa ndani kwa maombi, kwa kusoma neno, kwa kufanya majukumu yote ambayo Mungu amekuagiza kuyafanya. Chochote unachokifanya kwa ajili ya Bwana ni unaimarisha nguvu zako za rohoni. Na siku nyingine tukipata nafasi tutaangalia faida ya kuimarisha hizi nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukashinda majaribu kama nguvu zako ni chache. Huwezi ukampiga adui yako kama nguvu zako ni chache. Huwezi ukafanya, yani huwezi ukaamuru hata wateja kutoka sehemu mbalimbali waje kwenye biashara zako kama nguvu zako ni chache. Wala jibu la maombi yako huwezi ukalifanya likakujia kama nguvu zako ni chache. Wakati mwingine Mungu anajibu alafu linazuiliwa. Sasa kama nguvu zako ni chache, yani hilo jibu ndo linaishia hewani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uhakikishe unawekeza nguvu zako kutosha, nguvu za kukutosha, ili kwamba uweze kupambana na kila changamoto itakayokuja kwako, ili uweze kufunuliwa. Wakati mwingine nguvu ya roho inakufunulia njia ya kupita kuelekea mafanikio, njia ya kupita, yani kulifikia lile kusudi lako. Lazima uwe na nguvu ya ziada, nguvu ya Mungu. Muwe hodari katika Bwana siku zote, ili Bwana aweze kujifunua kwetu. Amen. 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 Jitahidi kuwa na ufahamu katika kumjua Mungu. Ukitaka kumjua Mungu, ukitaka nguvu ya Mungu ijae ndani yako, lazima ujitahidi kuwa na ufahamu wa kumjua Mungu. Utajua, utapataje ufahamu wa kumjua Mungu kama sio kwa kusoma neno, kama sio kwa kusikiliza mafundisho, kama sio kwa yani kufanya wajibu wako kwa Bwana? Inakupa nguvu ya ufahamu katika kumjua Mungu, na katika kumjua Mungu ndipo utakavyojua hata jinsi ya kuimarisha utu wako wa ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu naomba tusimame. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na mambo mengi ya baraka, lakini naomba nikuachie hiyo assignment ya kuhakikisha kwamba ni muhimu sana sana kuimarisha nguvu zako za rohoni. Ni muhimu sana kuhakikisha unamtafuta Mungu kwa maombi, unamtafuta Mungu kwa kusoma neno, unamtafuta Mungu kwa kumtumikia katika nyanja mbalimbali, ili nguvu yako ya ndani iweze kukua na kuimarika. Mtu yoyote anayemtafakari Mungu kwa masaa, yani katika masaa yake mengi amewekeza nguvu yake kumtafakari Mungu, mtu huyo ni ngumu sana kuweza kuingia kwenye jaribu likamshinda. Ni ngumu. Kwa sababu kinachomjaza mtu ndani ndicho kinachomtoka. Kama ndani ya moyo wako umemjaza Mungu, umelijaza neno, umeujaza utumishi ndani ya moyo wako, nani atakayepenya hapo alafu akakuweza? Jina la Bwana libarikiwe. Basi naomba press team hapa wimbo kwa ufupi sana, alafu ili somo tutalitafutia muda mzuri ili tuweze kulidadafua kwa mapana zaidi.
Hallelujah.
Nenda mbele za Mungu utakapokuwa tumeruhusu kuomba. Nenda mbele za Mungu, muombe Mungu aimarishe nguvu yako ya kiroho.
Neno lako lina nguvu,
Muombe Mungu utu wako wa ndani ufanywe upya.
neno lako lina nguvu,
Muombe Mungu akupe hamu na kiu ya kumtumikia yeye peke yake,
neno lako lina nguvu.
kuondoa mawazo yasiyo na sababu na ulazima kwenye akili yako. Twende.
Neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, Bwana.
Rikashaka. Yesu, Yesu, Yesu.
Neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, neno lako lina
Ishakarabo siarabako tiribos. Rabo sirika yasherebo.
Bwana, neno lako lina nguvu, neno lako lina Bwana, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, Bwana, Bwana, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, Yesu, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, Bwana, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, Bwana, oh, neno lako lina nguvu, Bwana, Bwana, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, Bwana.
Rabo. I give you, Yes, Lord. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, naomba neno lako likae kwa wingi ndani yangu.
Asante Yesu, wewe ni mwema Yesu. Tunahitaji kutembea katika maagizo yako Yesu.
Naomba neno lako liseme na moyo wangu. Neno lako liimarishe utu wangu wa ndani.
Tunatamani kuongezeka zaidi Yesu.
Neno lako linisaidie kujua wajibu wangu kwako, ili kwamba Bwana, hata mshale wa moto ukitupwa, hata mshale wa adui ukirushwa, bado niwe na nguvu ya kutambua huyu adui, nimjue, nimtambue, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Tunatamani kukua zaidi kwa viwango vingine. Tunatamani kusogea mbele Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Jehova, tunatamani kukua. Yesu, tunatamani kupiga hatua nyingine mbele. Yesu, tunatamani kusogea hatua nyingine tena. Baba, hatuwezi bila kusaidiwa na wewe. Yesu, hatuwezi bila kusaidiwa na nguvu yako.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Bwana, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Jehova.
Baba, tupe njaa na kiu ya haki kwa ajili ya kushiba na kuendelea kukua katika wewe.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana.
Hatuwezi Bwana kuwa washindi bila kusaidiwa na wewe.
Achilia nguvu ya uponyaji, achilia nguvu ya uzima, achilia nguvu Bwana majeshi, Mungu wa mbingu na nchi, kama mtumishi wako alivyopiga magoti mbele zako na kukuomba ya kwamba Mungu waachilie nguvu katika utu wa ndani wa watoto hawa kwa jina la Yesu Kristo.
Hatuwezi kuwa na afya njema ya kiroho bila kutetewa na wewe na kusaidiwa na wewe. Bwana, simama ukatusaidie katika jina la Yesu. Onekana Bwana, afya zetu za kiroho Mungu zikawe tukauone mkono wako ukitulinda na kutuponya katika jina la Yesu.
Nami mchana wa leo naomba nguvu Bwana katika utu wa ndani wa watoto hawa ambao Mungu umewaweka katika mji wa makimbilio.
Nguvu yako Mungu isitupungukie, uweza wako Bwana usituache.
Yesu Kristo, wajazwe nguvu, wajazwe uweza, wajazwe mamlaka katika kukujua wewe, katika kukutumikia wewe Mungu.
Wewe uwe kiongozi wetu, wewe uwe msaada wetu, wewe uwe kimbilio letu, wewe uwe ngome yetu Bwana, katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu hutotuacha, hutotupungukia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Mungu wangu, wewe ni mwema Yesu,
Barikiwe Mungu wa mbinguni, barikiwe mtakatifu Mungu ishie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
wastahili, hakuna kama wewe Bwana. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana.
Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati huu na muda huu mzuri ambao Mungu wa mbingu na nchi ulitupa. Tuko mbele zako Bwana kujifunza. Yesu Kristo wa Nazareti, naomba neema yako ikamfunike kila mmoja wetu, ukimjaza Nguvu ya rohoni, Mungu utu wake wa ndani ukifanya upya, ili kwamba Bwana aweze kuafodi changamoto zozote ambazo zinakuja mbele yake, lakini pia Bwana awe na nguvu ya kutosha kupambana na mazingira ambayo Mungu yanaweza yakamsababisha kudhoofisha utu wake wa ndani, na ili kwamba shetani apate nafasi ya kuweza kumnasa kwa kumtupia mishale, kuweza kumuumiza na kumfanya kuwa Bwana majeshi kitu chepesi kisichokuwa na nguvu yako. E Mungu wangu na Baba yangu, naomba sasa kila mmoja akajazwe na nguvu zako, akajazwe na uweza wako, ukamsaidie Mungu katika kutafuta nguvu zako kwa maombi, kwa kusoma neno, Mungu wa mbingu na nchi, kwa kutumikia wewe Bwana, ili kwamba wakati wote awe karibu na wewe Mungu, nawe uzidi kumtia nguvu katika roho, uzidi kumjaza Bwana majeshi, na utu wake wa ndani uzidi kutiwa nguvu na kufanya upya katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako watakapoondoka mahali hapa, Mungu naomba neema yako iwalinde, neema yako iwatangulie, neema yako iwe pamoja nao, e Bwana. Asiwepo hata mmoja wa kujikwaa mguu wake, bali Mungu ukamfikishe salama katika kituo chake na kurudi tena katika ibada hii ya jioni. Mungu uweze kumhudumia katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja anasema amen. Amen. Basi Mungu wa mbinguni na akubariki na akutie nguvu uweze kurudi katika ibada ya jioni. Amen.